Swadakta, wanasema shetani wa mtu ni mtu, ila pia kunao ambao wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Kuna ukweli wowote hapo? Mimi sina habari, sijui. Naomba kauli yako kuhusu hilo, maana leo kwenye Taswira ya Taifa, kama ilivyo ada, kila Jumatatu twatupa jicho letu kwenye moja zito linaloathiri siasa na uongozi. Leo tunawapa nafasi wanawake wanaotamani kuwa wanasiasa, kugombea viti vya siasa nchini Kenya, wazungumze, wajieleze. Je, mbavu wanazo ama wanayapima maji ya kina cha urefu wa mnazi kwa kutumia miguu yao? Sema nasi mitandaoni, twakuuliza, je, unadhani ni kipi kinachoendelea kuchangia kuwapa changamoto wanawake wanaotamani kuingia kwenye siasa nchini? Je, ni kipi kinachoendelea kuleta changamoto kwa wanawake wanaotamani kuingia katika siasa za humu nchini? @LoftyMatambo, @NTVKenya, tumia alama ya reli ya NTVSasa. Wageni wangu studioni niko nao tayari. Mkono wangu wa kuume ni Anita Mbae ambaye anawania kiti cha uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Tharaka Nithi. Vile vile upande wangu wa kushoto ni Wangui B Ng'ang'a. Huyu naye anatafuta kuwawakilisha wanawake katika kaunti hii ya Nairobi iliyo na vituko na vimbwanga vyake. Kuhusiana na mada hii, mtazamaji, wanahabari wetu watatusaidia kupata maoni kutoka mashinani. Tutakuwa na Billy Oteno kutoka kaunti ya Taita Taveta, Martin Mwaura atakuwa Murang'a, na vilevile Gabriel Kudaka kutoka kaunti ya Uasin Gishu pale Eldoret, na vilevile Kevin Mtai atakuwa kule Kwale, kaunti ya Kwale, kuweza kufuatilia siasa za Oka na Azimio. Karibu mtazamaji, mimi naitwa Lofty Matambo. Hii ni NTVSasa, ila kwanza naomba nikupatie kinachojiri siku ya leo katika taswira ya taifa. Tuangalie kunani katika taswira ya taifa kwenye shajara yetu inasemaje kwenye taswira ya taifa. Swali letu tumekuuliza pale mtandaoni ni je, unaona ni kipi ambacho kimechangia kuwapatia changamoto wanawake wanaotamani kujitosa katika siasa? Unaona ni kipi mtazamaji kinachochangia wanawake kupata changamoto, kuendelea kupata changamoto wanapotamani kujitosa katika siasa humu nchini? Naam, kwa hivyo wacha nikupeleke katika kiwambo changu tuangalie taswira ya taifa leo inasema nini kwenye shajara yetu, maana matukio ni mengi tu, si haya ya kina Anita na Wangui B peke yao. Naam. Naam, taswira yetu ama kwenye shajara yetu, haya ndiyo ambayo tunaiangazia siku ya leo. Mtazamaji wangu, moja kwa moja tunatupa jicho letu katika kaunti ya Kirinyaga Mlimani kule kunani mkutano wa Sagana 3 ama Sagana 3 wa mambo kasema. Tunamtarajia Rais Uhuru Kenyatta, alikuwa anatarajiwa kwamba mkutano huu utafanyika leo, lakini kwa sababu bado yuko katika ziara yake kule Dubai, inatarajiwa kwamba akishuka atatoa msimamo iwapo mkutano huu utafanyika au la. Ni mkutano ambao umezua joto tayari, ikitarajiwa kwamba huenda akatoa msimamo wake Rais Uhuru Kenyatta kuhusu nani anamuunga mkono kugombea urais. Mkutano wa Sagana 2 ulikumbwa na masuala kama hayo wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta hotuba yake ilisheheni lugha ya mama ya Kikikuyu na wengi wakajiuliza kwa nini, itakuwaje safari hii. Tusonge mbele. Mbali na tukio hilo, vile vile makongamano ya wajumbe ya vyama vya kisiasa. Msajili wa vyama amewapatia hadi tarehe 22 Aprili kwamba wote wamefanya makongamano. Tumeona makongamano mengi, makongamano ambayo sana sana yanatangaza tu nani anagombea kiti cha urais. Jana tuliona DP wakimuidhinisha Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi apeperushe bendera hadi kwenye debe. Je, itakuwa namna gani? Kumbuka kuna mgogoro tayari, manake Jubilee inatarajiwa kufanya kongamano lao la vyama NDC tarehe 25, 26 pamoja na ODM, lakini nitakujuza kunani ndani ya chama cha ODM kuhusiana na hili. Tusonge mbele. Kapu letu lina mgogoro wa mkutano wa wajumbe wa ODM. Nimekujuza kuna wajumbe ama maeneo 16 ya ODM yameandika barua kwa msajili wa vyama, haswa jopo la kutatua migogoro ya vyama, kwamba mkutano wa NDC wa ODM usifanyike. Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu na vile mwenyekiti John Mbadi waufutilie mbali ule mkutano, maana wanasema hawajapewa nafasi sawa ya watu kugombea nafasi ya kupeperusha bendera kuwa rais. Kumbuka tayari Raila Odinga ana mguu mbele kwenye hilo. Tusonge mbele. Mgogoro huu wa ODM unafaa kuamuliwa mwendo wa saa 10, maana le jopo la kutatua migogoro ya vyama lilisema kwamba ni dharura. Leo saa 10 tutakujuza kunani. Tusonge mbele. Shajara ya kampeni za siasa ziko wapi leo? Nimekujuza kule Kwale, Azimio pamoja na Oka watakuwa kule Kwale. Raila Odinga na vile vile kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka jana walikutana kiduchu katika mkahawa wa Tamarind, na inasemekana huenda walijadili mambo mawili matatu kuhusu muungano wao. Wote jana walikuwa Mombasa na juzi alikuwa Kilifi Raila Odinga. Huku Kwale kutakuwa na nini? Vile vile wana One Kenya Alliance wametoa hotuba leo wakiwa kule Meru, wamekuwa huko kwa siku tatu, Sagana, Nyeri, Meru. Naibu Rais William Ruto na wenzake watakuwa wanasema nini, tunafuatilia. Vile vile Azimio kule Kisumu, Anyang' Nyong'o ataongoza wengine, tutasikiza wanasema nini. Yote ni ndani ya NTVSasa. Mbali na hii, tuangalie chengine ni kipi? Shahidi wa pili katika kesi ya Paul Gicheru ICC. Kumbuka anatuhumiwa huyu bwana Gicheru kwa kuwahonga mashahidi wale ambao walifaa kutoa ushahidi dhidi ya naibu rais William Ruto katika kesi ambayo inamkabili kule ICC. ICC mwaka 2016 ilisema hawana kesi naibu rais William Ruto na vile vile Rais Uhuru Kenyatta, lakini ikasema faili ziko wazi, ndo haya yakaibuka. Leo shahidi wa pili anatoa ushahidi, tutafuatilia hili. Mbali na hili, mtazamaji, mwisho kabisa kunani? Tukiangalia la mwisho kabisa, Jaji Mkuu Martha Koome anazuru Eldoret, atakuwa anaongoza wale viongozi wa makoti mbalimbali na vile vile atakuwa anafungua koti la kesi ndogo ndogo. Gabriel Kudaka pia atakuwa anatupasha kuhusiana na hili ili atujuze mambo yako namna gani. Kumbuka hilo ndo kapu letu la Shajara, lakini zaidi kabisa ni kwamba tunafuatilia hili ambayo tumekujuza, na swali letu ndio hili kwenye mtandao. Je, ni kipi kinachoendelea kuwapa changamoto wanawake wanaotaka kuwania viti vya siasa? Wageni wangu ndo hawa niko nao pale, na tayari maoni yameanza kuingia, manake naona wengi pale wamechungulia, manake hawana jibu. Alafu mmoja wao Miss Mandi na Nancy Baraza, wanawake ambao wanafaa kubaki jikoni wapike. Matamshi makali haya kuhusu wanawake. Wanawake nafasi yao ni jikoni jameni, ndivyo ambavyo baadhi ya watu wanasema hapa. Lakini nitakuwa naendelea kuangalia jumbe zaidi. Mwelekezi wangu, una maoni yote? Stori mingi zitakuwa baadaye, mimi nachungulia tu. Huyu ni David Bryan, wacha tuone watakuwa na yapi mengine ya kusema zaidi. Lakini kwanza kabisa nafikiri nitarushia maswali mawili matatu kwa wageni wangu, tupate msimamo na msingi wa mada yetu, alafu nitakuwa nakupeleka katika nyanja mbalimbali kuona kunani. Moja kwa moja tuanze nawe Bi Anita, karibu sana studioni. Wajihisi vipi? Naona umevaa kihindi hindi.
Asante sana Lofty.
Ehe.
Wacha nikushukuru kwanza kwa kunipa hii fursa ya kuja katika show yako. Ni vizuri sana unatambua vijana kwenye uongozi na vijana wanawake kwenye siasa, na tunashukuru kwa hilo.
Vijana wanawake.
Na niseme mimi natoka katika kaunti ya Tharaka Nithi na ni mimi nawania kiti cha mwakilishi wa wanawake katika huu uchaguzi unaokuja. Na kama ulivyosema, kuna changamoto mingi sana zinazowakumba wanawake katika siasa.
Naam.
Na changamoto la kwanza kabisa ni mchafuko wa siasa ama ile inaitangwa violence.
Mchafuko wa siasa. Shikilia hapo hapo, wacha nimlete Wangoi B Ng'ang'a pia naye adokeze kidogo tu.
Mchafuko.
Nataka tuanze na hili la kwamba ametaja baadhi ya wanawake, Nancy Baraza na wengine akina Miss Mandi ambao wametamba mitandaoni kwa shughuli zao ambazo sitaki kuzijadili hapa, na akasema nafasi ya wanawake inafaa kuwa jikoni, maana huletaleta aibu wanapopatiwa nafasi za uongozi. Wasemaje wewe?
Lofty, asanteni sana kwa kunialika hapa. Tuongee na Kenya nzima, tuongee na Nairobi na kaunti zingine. Kwa majina naitwa Wangui B. Ng'ang'a na huwania kiti cha Women Rep hapa Nairobi. Na ningetaka kusema kwanza kumjibu ama kuwajibu wale akina mama ama vijana wenye wanaongea kuhusu
Anaitwa African Bantu.
African Bantu. Ni jambo la kuhuzunisha sana ukisema mwanamke kazi yake ni ile ya kuwa pale jikoni. Ukiangalia sana sana, especially mahali tumetoka kwa African context, unakuta kina mama ndio walikuwa wanafanya kazi mingi sana za nyumbani na walikuwa hawajapatiwa opportunity ya kufika pale mbele na kujiempower kifedha, economically. Ningetaka kusema hivi, kiti chenye na uwania cha Women Rep, watu wasione tu ni ile kiti ya kuwa pale ndio akina mama waletwe uongozini. Hiki kiti kina mambo mengi sana.
Ambayo kinafanya. Kinafanya legislation, inafanya oversight na inafanya representation. Na pia imewekwa pale ndio ikuwe ya affirmative, kuongeza kina mama wakuwe wengi katika uongozini. Na iko na ile positive biasness. Kwa hivyo tunamaanisha inaangalia tu akina mama wenye wamefinyiliwa ndio wainuke. Hauwezi kuwa ukisema wanawake wanafaa kuwa pale jikoni na saa hizo serikali yenyewe inajaribu kuwainua. Ni kumaanisha hata hiyo comment yenyewe inaturudisha nyuma mahali tumekuwa. Umeona akina mama wamekuwa wengi sana, wamejitokeza katika uongozini, and ni lazima we commend them, ni lazima tuwashikilie na tuwasupport na tuwaambie hivyo mnaendelea, iko sawa kabisa.
Naam.
Sababu mama akishikilia boma, unajua ameshikilia mzee, ameshikilia watoto na ameshikilia jamii yote. Imejulikana mama anachunga kila mtoto vilivyo.
Bi Wangui, unatamani kumrithi aliye sasa Bi Esther Passaris.
Yes. Yes.
Kuna wakati amekuwa akitamba mitandaoni na baadhi ya mambo ambayo wengi waliona ni kudhalilisha mwanamke katika jamii. Maswala ya huko nyuma sitaki kuyarejelea, lakini zaidi huenda akawa maswala kama hayo ndio yanachangia watu kama kina Bantu kusema hivi.
Yes.
Umemuona na nini ambacho unataka kumuondoa wewe ukilete kama mwanamke ambaye labda utaleta hadhi?
Ehe. La kwanza nashukuru sana kwamba tuko na Women Rep Nairobi na ni mama, lakini kwa heshima zake nampa heshima, lakini katika uongozi unafaa kuwekwa pale kuendeleza jamii mbele.
Anafaa kuwa tu mama. Naam. Ehe.
So nikimkosoa simkosoi juu simpendi ule mama, juu No, gojea.
Unaona haja endeleza jamii mbele yeye?
Maana nimesimama hiki kiti juu nimeona kuna nafasi yenye hajaweza kutekeleza majawabu yake.
Wapi na wapi?
Wapi? Haswa sana nikisema hii Nairobi yetu, akina mama wengi wameshindwa kujiinua ki economically. Na hiyo ingekuwa ni juhudi lake yeye kama mama wa county achukue zile nafasi imepatiwa 30% procurement, aichukue ahakikishe kwamba kina mama wamepata zile kazi zenye ziko katika government zimepatiwa, atetee hata kama yeye ana ile kipengele ama ana ile fedha ya kufanya nini, ya kufanya hiyo kazi. Yeye ni mtetezi wa kina mama, yeye ni mtetezi wa youth, yeye ni mtetezi wa people with disability. Anafaa kuangalia hizi sehemu zote.
Je, unahisi ameaibisha kina mama?
Pia sitatumia jina kuaibisha, nitasema hajafanya kazi yake vilivyo. Na ndio maana Wangui Ng'ang'a anasema akae kando kwanza, aonyeshwe kazi vyenye inafanywa. Kazi inafanywa hivi, lazima kama serikali imetenga pesa kando ya kina youth, hakikisha kwamba kama ni county government imepatiana ile 30%, kama ni national government imepatiana ile 30%, kama ni parastatal zote zenye ziko hii Kenya yote ama Nairobi haswa, ana make sure youth wamepatiwa zile kazi, kina mama wamepatiwa hiyo kazi.
Haya, shikilia. Ehe.
Ile fedha ya people ama ile GAF yenye inapatianwa, ile pesa yenye women rep wanapatiwa, ni lazima angalie welfare ya watu wenye wako nyumbani, because ile fedha angalau ni kidogo kuliko vyenye members of parliament wanapewa.
Naam.
Ni sorry.
Shikilia hapo hapo tu, nitakuwa naja, maanake umeingia katika yale mazito ambayo tutakuwa tunaingia, lakini Anita, labda kwa msingi wako pia wewe,
Yes.
Naam.
Bi Wangui ametoa lalama zake kwamba Nairobi haiko vile ilitarajiwa kuwa baada ya miaka 5.
Naam.
Huko kwenu Tharaka Nithi kunani? Mbona unataka kumuondoa mwenzako haraka hivyo?
Naam, Tharaka Nithi pia kuna shida mingi sana tukikuja katika uwakilishi wa wanawake, na sana sana naona kazi haijafanywa kama venye inafaa. Tukiangalia pesa za NGAAF zinazo paswa kuwa zinasaidia kina mama, vijana na wenye hitilafu hazijatumika kama venye zinapaswa kutumika. Kuna malalamishi mingi sana, hizi pesa hazijatumiwa vizuri. Na pia tukiangalia kiti cha woman rep ni kiti tunachokiita lobbyist by nature. Kwamba zile resources zenye woman rep anapewa haziwezi tosha kutoshelesha kila mtu na vikundi zote. Na mimi nikiangalia background yangu na kwenye nimefanya kazi, naona niko na uwezo, nilikuwa nafanya kazi UN Women, na naona experience ile yangu ya kitambo inachangia pakubwa katika kuwa nitaweza kusaidia wanawake wa Tharaka Nithi, vijana na vikundi vyote ili tuweze kuendeleza society venye inafaa. Tukiangalia masuala ya representation, tumeona kuwa hatujamuona Bi Mama County, hajakuwa Akituwakilisha vizuri, na hata sidhani hata kuna watu wengi wanajua mwakilishi wa wanawake wa Tharaka Nithi ni nani. Kwa hivyo nikiangalia haya maswali yote,
Tofauti na Passaris anavyojulikana Nairobi.
ndio hiyo. Sasa tukiangalia representation tunaona pale kidogo
Haya.
hatuna, tuko na mwanya kidogo.
Naam. Tuko na mwanya kidogo.
Tuko na mwanya kidogo
Umezungumzia masuala ya fujo katika siasa, toka tunarudi katika hilo, lakini nataka niwaletee mtangulizi mmoja wa wanawake, maana mmetaja changamoto na huyu ni mmoja ambaye wengi wa wanawake mnasema ni kielelezo wenu.
katika.
Amefanya nini? Nataka twende Eldoret ambapo tunafahamu kwamba Bi Martha Koome, jaji mkuu, ana mkutano kule ambao ni wa viongozi wa mahakama mbalimbali. Gabriel Kudaka ndiye mwanahabari wetu katika ukanda ule, tujiunge naye. Kudaka, ni haya ama kuna mengine zaidi? Tujuze.
Basi asante Lofty, na jinsi ulivyosema ni kwamba amekuwa akifungua kongamano la wasimamizi wa mahakama kutoka kote nchini hapa mjini Eldoret, na jaji alisema kwamba katika miezi 4 ijayo kesi zote za uchochezi zitakuwa zishakamilika, kwamba wamefunza maafisa wa kutosha na wakahamasisha vipasavyo ili miezi 4 ijayo kesi zote za uchochezi ziwe zishatatuliwa kikamilifu. Na kando na hayo pia Lofty, baada ya hapa ataelekea kule mjini Eldoret ambapo atazindua mahakama ya kushughulikia kesi ndogo ndogo ili waweze kupunguza msongamano kule kotini. Ni hayo tu, na tutakufahamisha baadaye atakapokuwa akiendelea kuzungumza na pia akitembelea vile vituo vya mahakama.
Naam, Gabriel Kudaka pale anatupatia shajara ya jaji mkuu Martha Koome. Asante sana Kudaka, bila shaka utakaposonga kule utakakokwenda, atakakokwenda jaji mkuu utakuwa unatujuza kinachoendelea. Anita, kabla kwenda kwake Wangoi, wasiwasi huu ambao unasema huo unawafanya mpaka mnaogopa kuingia katika siasa, umesema ni zile fujo na vurugu, lakini wapo wanawake ambao wanaitwa wanawake ngangari, Iron Ladies, kama kina Martha Karua ambao wako pale na wanafanya vizuri sana. Huyu ambaye tumemtaja tayari Esther Passaris sahii yuko Mombasa na timu ya Azimio na anapiga kampeni kule, akina Gladys Wanga na wengineo wengi ambao wametajwa. Wewe unaogopa nini fujo katika kampeni za siasa na mikutano ya siasa?
Ni kweli Lofty, kwamba kuna uchochezi mingi na mchafuko kwenye siasa, na ni vizuri sana tunaona kina Gladys Wanga, kina Charity Ngilu na kina Martha Karua ambao ni viongozi wa wanawake wenye wamefanya vizuri sana kwenye siasa. Lakini pia Lofty, sitaki kuwa kama mtu najiangalia kama victim kwa sababu hii ni siasa. Na kwangu nimeweza kutembea katika Tharaka Nithi, katika constituency zote, nimetangamana na wananchi na nimeweza kupendeka na nimeweza kupata goodwill ya watu. Na kitu moja naweza taka kuambia youth, instead of wajione kama victims katika hii uchochezi wa siasa, kile kitu naona kimeweza kunisaidia ni kuwa natangamana na youth nao kama stakeholders. Tuseme kama kwa mikutano unahakikisha kwanza kama kuna vijana wa bodaboda, kama kuna wenye wachuuzi, wote wanakuwa katika ile agenda yako na wanakuelewa kabisa katika ile agenda yako na manifesto yako, na hivyo ukiweza kuwatangamanisha katika agenda yako, unaona maneno na violence
Unayapunguza.
unayapunguza kabisa. Kitu moja kama wanawake pia, security pia ni muhimu. Mimi kama kijana
So unahisi kwamba wagombezi wanawake, wanasiasa wanawake hawajapatiwa usalama wa kutosha? Mnataka mpatiwe usalama wa aina gani spesheli tofauti na wanaume?
ningependekeza sana sana, na kulikuwa na pendekezo pale tulikuwa tunaambiwa kwamba ni vizuri wanaogombea viti wapewe security. Hilo lingekuwa jambo mzuri sana. Lakini pia ningetaka pia wanawake wengine pia na hata viongozi vijana wenye wanatafuta viti pia waangalie personal security. Kama tuseme kama ukifanya mkutano mchana tuseme, hiyo inakuwa safe kuliko maybe kuwa tuseme
Usiku.
usiku.
Lakini kwa nini mfanye mikutano usiku jamii? Ni mikutano ya wazi. Shikilia hapo Anita. Wangoi B, kuna madai ambayo yalitolewa na mmoja wa mwigizaji ambaye anawania kiti cha uwakilishi wa wanawake Nairobi, Dorea Chege.
Akasema maisha yake yamo hatarini na akashuku ni wapinzani wake ambao wanawania kile kiti. Unasema nini kuhusiana na madai haya? Maana huenda yanaoana na kwamba kuna matatizo ya vita, usalama hamna wanawake.
Ni lazima tuangalie siasa kama tunataka kuwekwa kwa meza kama waume wenzetu. Tuache hii maneno ya kushinda tukilia lia hapa. Kama mtu anataka kuingia ground na unataka kuingia pale kama hakuna watu wanakusumbua, ujue haswa hawa vijana ni juu hawana ajira, ndio maana wana harass akina mama pale. Ndio maana ninaambia wale kina mama wako mbele zetu, tuonyeshane tukiingia uongozini tunaweza. Tukifika pale tusishughulike na maneno nyingine, tushughulikie hawa vijana, especially hii kiti ya women rep ama women representative. Tushughulikie hawa vijana, vijana wapate kazi. Ukiangalia hizi harassment mingi ama nyingi zenye tunaingia ground tunapata ni hawa vijana juu hawana kazi, hawa vijana hawana pesa, hawa vijana hawana mahali kwa kwenda. Most of them wako idle sana, na ni lazima na sisi tuonyeshane tukipewa nafasi, juu hatuongei kiti yenye hakuna mama amekalia. Iko mama mwenye amekalia hiyo kiti anafaa kuwa akionyeshana mwelekeo mwema, ndio hawa vijana wanajua mama akiingia pale anatuchunga sisi. Kwa hivyo hata mama Wangui akiingia ground lazima tumwangalie sana juu atakuja kubadilisha maisha yetu. Sababu siasa imebadilika Kenya ni juu wananchi wanajua tutawaona saa hizi hapa, na ikifika 5 years mtapotea kabisa.
Lakini Bi Wangui, kwa sawa, manake naona mzigo wote mnawekelea vijana, lakini kwa mujibu wa huyu mwenzako Bi Dorea Chege, kama ni watu ambao wanapingana naye si vijana, ni wanawake. Wewe ushapokea vitisho kama hivyo?
Hakuna vitisho. Unajua, ukitaka ndio mtu asiingie, usianze kupatiana excuse. Ingia pale, onyeshana ushupavu wako. Kama mimi hakuna tough Nairobi yenye siwezi ingia, naweza ingia Mukuru kwa Reuben, naweza ingia Dandora, naweza ingia Kawangware, naweza ingia Kibra.
Naam.
Na naingia kwanza, unaita hawa vijana, unawakalisha chini, unaanza kuwafunza umuhimu wa uongozi wa kina mama katika wapi? Katika serikali.
Naam.
Na pia ni lazima tuangalie hii kiti kama haswa tumetengewa ikuwe ni ya kina mama. Tafadhali tuifanyishe kazi, ndio hata hawa waume wakiingia pale kwa bunge wanaona hawa kina mama kweli wanafanya kazi.
Haya. Naam.
Na sisemi kina mama wote hawajafanya kazi. Umesema kuna viongozi wazuri sana wako Mombasa na Raila Amolo Odinga.
Bi Wangui, wewe ni wa Azimio.
Mimi ni wa Azimio. Yes.
Lakini hauko Mombasa. Kwa hivyo kwa sababu huko Mombasa na huko Kwale, wacha mimi nikupeleke.
Siko Mombasa.
Lakini kabla nikupeleke Kwale ujue kinachoendelea, wacha tupate kauli za wana Kenya kwanza. Awali Naibu Rais William Ruto aliongoza wendani wa One Kenya Alliance wakiwa kule Meru kuzungumzia hali ya siasa ilivyo. Leo wameanza mapema kabla ya jioni kufanya kampeni. Tuwasikize.
The Cabinet Secretary for the National Treasury exceeded the set debt ceiling without seeking new approval from the Parliament in total violation of the Constitution and the Public Finance Management Act of 2012. It may be of interest to note that debt commitment pre-handshake, and I repeat, pre-handshake, was 4.5 trillion Kenya shillings. And the post-handshake figure has ballooned to 11.7 trillion. The question is this: was the handshake a license to burdening Kenyans with punitive public debt, punitive taxation, punitive food prices, and a high cost of living? The National Assembly and the Senate must avoid any further strangulation of Kenyans with additional debt by refusing any request for approval of a new debt ceiling. We are aware that the CS for the National Treasury has prepared for submission to Parliament a new debt ceiling of approximately over Kenya shillings 12 trillion.
Haya, huyo ni kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi wako Meru. Nataka nikutoe kule nikupeleke hadi kaunti ya Kwale ambapo mwanahabari wetu Kevin Mtai anafuatilia mikutano ya kisiasa miwili wa Oka ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka yuko kule, lakini pia kuna Azimio ambapo Raila Odinga na wenzake pia wanatafuta kuwahutubia na kutafuta kura za Kwale. Kevin, kunani?
Vijana hai, vijana tibim.
Vijana tibim, vijana ria, vijana ria, vijana chalala, Raila tibim.
Na mtazamaji, chama cha ODM chini ya muungano wa Azimio kimekita kambi katika soko la Mwangulu, kaunti ya Kwale, na tunaarifiwa kwamba muda wote kuanzia sasa kinara wa ODM ambaye ni mgombea urais katika muungano wa Azimio ambaye ni Raila Odinga anatarajiwa kuweza kufika katika eneo hili akiwa ameandamana na viongozi na wandani wake pia, ili kuweza kufika hapa na kunadi sera zao chini ya Azimio katika azma yake ya kupigania urais wa nchi hii.
Basi jina yangu naitwa Omar Zonga, nilikuwa mbunge wenu hapa wakati tukiwa katika Msambweni kuu, na tuliyoyafanya si siku yake leo kuongea. Tumekuja hapa kumkaribisha na kumsherehekea baba leo.
Hiyo jana Raila Odinga alifika katika kaunti ya Mombasa, na hapa ni baadhi tu ya juhudi ambazo kiongozi huyo anaendeleza katika ziara yake ya ukanda wa Pwani, ikiwa ni siku ya tatu tangu Odinga kuweza kufika hapa pwani ya Kenya ili kuweza kuendeleza kampeni zake katika eneo hili ama eneo hili la taifa la Kenya.
Tumekuja hapa leo kuzungumzia sera na mambo ya baba. Mimi mnanijua, nimekuwa na nyinyi huko vitongojini, na ninasema kwa sababu nimesema leo ni siku ya baba, mimi nitaongea na nyinyi nikija kule vitongojini, tutazungumza yale ambayo tutayafanya na yale ambayo labda kitu kimoja tu nataka nikiweke wazi, kwa sababu labda hatukuweza
Na kwa hakika mtazamaji, unaona ni kwamba baadhi tu ya watu wamekwisha wasili, samahani, naendelea kuingia katika eneo hili ili kuweza kufika hapa na kuweza kumsikiza baba anapo. Lakini mtazamaji, kinachojiri katika eneo hili ningependa kukufahamisha kwamba kaunti ya Kwale ina maeneo bunge manne, na maeneo bunge haya wale
kukutana leo. Kitu ambacho nitahakikisha nikichaguliwa tena kuwa mbunge, sasa Lungalunga.
Naam, Kevin Mutai anaganda pale. Nilitaka atujuze kama mwenyeji wa Raila Odinga atakuwa nani kule Kwale, maana tulishuhudia Kilifi Amason Jeffah Kingi kamtoka Raila. Kule tunavyojua kihistoria kwa miaka mitatu iliyopita ni kwamba Salim Mvurya gavana alikuwa shamtoka Raila ODM kitambo kidogo. Safari hii ni yeye atakayemkaribisha ama mwenyeji wake atakuwa nani? Tukirudi kama atakuwa ametoka katika ule mgando atakuwa anatupasha Kevin Mutai. Lakini sasa niruhusu nimeze mate na wageni wangu Anita Mbae ambaye anawania kiti cha uwakilishi wadi Tharaka Nithi, lakini pia niko na Wangoi B Ng'ang'a anataka kuwika hapa Nairobi. Usiondoke, salia papo hapo, tuko ndani ya NTVSasa. Karibu tena mtazamaji, unatazama NTVSasa. Leo katika Taswira ya Taifa tunatupa jicho kwenye uongozi wa kina mama. Kuna changamoto nyingi tayari wamezigusia wageni wangu ambao wako studioni, Anita Mbae pamoja na Wangoi B Ng'ang'a, wote wanatafuta uwakilishi wa wanawake Tharaka Nithi na hapa Nairobi mtawalia. Lakini kabla ya kwenda pumzikoni, tulikuwa kule Kwale kuzungumzia tu kinachoendelea, na Wangoi B alikuwa anazungumzia kuhusu wanawake walio kule, kwa nini yeye hayuko kule, na anavyofahamu kuna wakati fulani Wangoi, sijui kama unaendelea, ulikuwa katibu katika muungano wa Azimio, ni kweli hadi sasa?
Yes. I'm the organizing secretary, yes.
Naam, kuna hoja ulikuwa unaitoa kuhusu wale viongozi wanawake katika hayo makongamano na miungano ya siasa kabla kukukata kalima.
Nairobi. Yes. Yes.
Naam.
Wacha kwanza niseme wale akina mama wako pale Mombasa na Raila Amolo Odinga, nawashukuru sana juu inaonyeshana ile solidarity na inaonyeshana baba anakaribisha sana akina mama katika uongozini. Lakini mtu asidanganywe akafuata wengine wenye wamefanya kazi ukaacha kaunti yako kama hujafanya kazi. Ukiangalia mtu kama Charity Ngilu, ukimwangalia amefanya kazi mzuri sana. Ukiangalia ule mama anaitwa Gladys Wanga, juzi alikuwa na ile launch yake ya kiti ya governor kuwa kuko, yes, na jeshi la baba.
Na jeshi la baba.
Huyo mama ukimwangalia mobilization yenye alikuwa amefanya, ni mama ameeleweka ground, ni mama ameongea na vijana na akina mama na wazee. Iko hivyo Nairobi? Hiyo ndio swali ningeuliza. Usifuate wengine wenye wamefanya kazi. Kwa hivyo ningetaka kumwambia, nataka kumgonga mama cause Nairobi ujue ndio heart ya economy ya hii Kenya yetu.
Naona unamgonga mama Passaris, eh?
Na ni lazima sana kiongozi mwenye ako pale aingie mashinani, aongee na vijana, aongee na kina mama, na aongee na wazee, ajue mashida yenye iko hii Nairobi. Juu ni mengi sana. Ningeona Kiswahili, ningeona instead ya kwenda pale Mombasa, angekaa kwake nyumbani badala ya kwenda pale Mombasa.
Naam. Badala ya kwenda Mombasa.
Akae hapa Nairobi, ashughulike na ya kwake. Kwanza aangalie vijana wetu wenye wengi sana hawana kazi, wanaendelea aje? Ni vipi ningewasaidia? Ni vipi ningefikisha masuala yao katika hizi platforms za uongozi? Pia tena ningesema kuna huyo African Bantu, nitarudi kwa kesi yake. Amesema hivi, kina mama ni wa jikoni. Hiyo jikoni ndio saa hizi watu, kuna hashtag inaendelea kusema lower the Food prices.
Food prices.
Kina mama ndio wanajua bei ya ile chakula inakuliwa pale kwa nyumba. Kwa hivyo kina mama ni mtu, mama ni mtu muhimu sana katika hii maneno.
Lakini Bi Wangui, wewe ndo unataka Mama Passaris abaki jikoni kwake hapa Nairobi.
Hapana,
Yeye ameenda kutafuta unga ndo aje awapikie wana Nairobi.
vyenye nataka kumwambia, ungemuuliza bei ya unga saizi ni ngapi, atakwambia bei ya unga ni ngapi saizi. Kai bei ya unga imetoka 90 saizi imeenda huko kufika 170, double.
Naam.
Bei ya mafuta imetoka pale kutoka around 170 imeenda 345.
Naam.
Bei ya hii meko tunapika nayo, na hizi ndizo vitu zinasaidia kina mama pale kwa mashinani. Hizi ndizo changamoto wazee wanaona pale nyumbani kulisha watoto wao.
Naam.
Ni unafaa kiongozi mwenye anaingiana na watu wake. Kabla uende kupiga debe huko juu, angalia ile kazi ulipatiwa, ifanye hiyo.
Ndio maana wewe hujaenda, ndio maana
Ndio maana mimi sijaenda. Kuna kazi Nairobi ya kufanywa.
Unamuunga mkono Bi Wangui Anita anayosema kwamba muache kuzurura na mikutano mikubwa ya miungano ya kisiasa, msalie nyumbani kupiga kampeni zenu na kutengeneza mambo.
Lofty, nitasema kila kitu ni muhimu kwa sababu lazima ukuwa unacheza siasa pale national level na pia unaangalia kule kwako venye kuko. Na katika hiyo point pia nitaongelea kuhusu vijana kwa sababu mimi ni kijana. Na Lofty, nikubali kidogo niongee about Jubilee Party. Mimi niko katika chama cha Jubilee Party na sisi tuko katika Azimio la Umoja, na
Nyote wawili kwa hivyo, lakini
Yes.
nikiamini hivyo.
hamjuani.
Nikiamini hivyo.
Niko Jubilee pia.
Na kitu moja tumeangalia katika vijana, tumeona kuwa vijana hawana kazi, lakini nataka sana sana nipongeze Jubilee Party kwa sababu pale tunaona kikosi ambacho kimekuja kurebrand ile party kinaitwa Red Army. Na Red Army ni vijana machachari ambao wamekuja katika face ya party na wamefanya activities mingi sana.
Red Army ni wakina nani hao?
Wako wanafanya activation kule mashinani, na tumeona chama cha Jubilee kinakubali vijana, na nawasihi wenye wako huko, vijana wenye wanataka maybe kuingia kwa chama hawajui ingie kwa party gani. Chama ya Jubilee ni chama ambayo inakubali vijana na yenye inapea nafasi kwa vijana.
Lakini chama cha Jubilee wakisifia na kule juu uongozini sioni wanawake, sioni akina mama. Wewe kama mama unalipi kusema kuhusiana na hilo? Ni madume tu kule juu wanavutana.
Sitakubaliana na hilo kwa sababu kama mimi member wa Jubilee na kiongozi ambaye anasimama na tiketi ya Jubilee, Jubilee imenisaidia sana sana mashinani na imekuwa very intentional kusupport wanawake, youth. Kama mimi nimesapotiwa sana na chama cha Jubilee na nawashukuru sana. Na pia
Lakini uongozi wa juu ukiangalia kutoka kiongozi wa chama Rais Uhuru Kenyatta, Naibu Rais William Ruto, akina David Murathe, teremka chini ya akina Raphael Tuju, mbona hakuna mwanamke?
Wacha nikubaliane na hayo.
Naam.
Na kuna jambo moja Kenya tunafaa kujifundisha kama viongozi. Kuna ile positive criticism. Si kumaanisha uko kwa chama usikikosoe. Unafaa kukikosoa ndio maneno iendelee vizuri.
ni kweli.
Tukiangalia Jubilee kweli inahitaji akina mama wengi sana Nairobi.
Hawapo.
Inahitaji wainuliwe. Wangui Ng'ang'a nasimama na chama cha Jubilee. Inafaa ni juu hakuna mama mwingine saizi anasimama na chama cha Jubilee Nairobi. Kwa hivyo anafaa unashikilia Wangui, unaona uongozi wake, unamsaidia ndio afike pale apate ile kiti ya women rep. Itakuwa imeenda na Jubilee. Hivyo ndivyo unainua chama. Cause ile wakati itafika Jubilee inahitaji hao wanajeshi wake.
Naam.
Itahitaji wanajeshi wenye wako ground, na pia itahitaji wanajeshi wenye wako bunge, wanajeshi wenye wako senate, wako county assemblies, na pia wanajeshi wenye wako governor. Tumalizie hapa kabisa nikisema hivi, hii changamoto ya kina mama. Kina mama jitokezeni. Youth haswa ni wengi sana. Na kama hata uwezo wako si mkubwa sana kusimama kiti kubwa, anza na ile ya MCA, utaenda ukipanda. Wangui Ng'ang'a nilikuwa nominated 2013 to 2017 County Assembly. Na pale ndipo niliona nilipata ule ushupavu wa kusimama kiti cha Women Rep.
Radhi.
Wakani nominate la pili, nikawaambia asanteni. Kiti ya Women Rep, umeona wapi mtu akisema hataki kiti? Wangui alisema hivyo. Juu namjali ule mwanamke mwingine kama mimi.
Naam.
Pia na yeye apatiwe nafasi ainuke.
Ndio apate uongozi. Nikaingia kiti ya kuwa elective. Wale akina mama wako hapo, wasigojee tu kupewa viti bure. Fanyeni kazi. Ndio hii nchi yetu kama tunataka kuweka akina mama juu, ikuwe tumefanyia kazi.
Naam.
Wale wameenda, wacha niongee juu hii maneno ni sensitive sana.
Hii ya wanawake kunyimwa nafasi,
Wale akina mama, yes, wale akina mama wako pale katika uongozini, ingieni ground ndio tukue tunachaguliwa. Tusiingie ground tukifikiria tukishindwa tutateuliwa.
kuteuliwa, nikishindwa manake nimezunguka na Azimio, nimezunguka na One Kenya, nitateuliwa.
Tukishindwa nitapatiwa nomination. Maana nimezunguka na Azimio. Yes. Na pia hiyo haitasaidia Raila Amolo Odinga, huyo ndio presidential candidate wangu. Utamsaidia ile wakati unaingia ground kuongea na kina mama. Wale watu walikuwa katika party zingine, tunajaribu kuwauzia sera zetu na zile ideologies tunasimamia kama watu wa Azimio.
Naam.
Tunawaleta katika chama chetu. Hiyo ndio kazi tunafaa kama wanajeshi ukweli wa Raila. Hiyo ndio kazi tunafaa kuwa tukifanya. Haswa si kushinda ukifuata rais ama ule mtu unamwaminia. Atashukuru zaidi ukimfanyia kazi ground,
Umletee kura.
Ni kweli.
umletee kura kuliko kushinda ukimfuata. Mahali anaenda mwenyewe anajiombea, lakini hawezi kuwa at so many places at the same time. Sasa wewe ndio unafaa kumwakilisha mahali yeye hayuko na unaendelea kufanya kazi.
Naam.
Na challenge mtu yote ako Azimio ama ako Jubilee, na tunataka kusaidia Raila, haswa watu wetu wa Mount Kenya, turudi ground, tuombee rais kura. Turudi ground, tuombee Raila kura.
Kura.
Na pia tunaongea hivi, Uhuru Muigai Kenyatta amefanya kazi mingi sana. Ni lazima tuambie watu zile kazi Uhuru Muigai Kenyatta amefanya.
Bing'ang'a, nataka ushikilie hapo kidogo, nitakuja kwako maanake umegusa swala zuri kabisa la msingoje kupewa kwenye sahani wanawake, mng'ang'ane. Mswada wa thuluthi mbili bungeni katika uwakilishi umedunda, umegonga ukuta, umegonga mwamba zaidi ya mara nne. Anita, wanakusikiza Wakenya na haswa watu wa Tharaka Nithi. Unalipi kuhusiana hilo? Mwachane nalo, mng'ang'ane kutafuta viti kwa kuchaguliwa, ama kuwe bado na msukumo wa uwakilishi, kuwe na zile nafasi zimetengwa lazima ziwe za wanawake. Wewe unasemaje kuhusiana na kauli hizo za uongozi na sheria?
Ni ukweli, na la kwanza nakubaliana na Bibi Ng'ang'a kwamba lazima vijana sana sana na wanawake tujitokeze, twende pale ground, tutafute hizi viti ili tudemonstrate pia si tunaweza hii uongozi, kwa sababu uongozi yezi kakukuta ukuwa umeketi. Kwa hivyo lazima tuweze kujitolea na kuonyesha wananchi kwamba tunaweza na tuna qualify kuwa katika hizi viti. Na sana sana mimi nikiwa pale Tharaka Nithi sana sana nitakuwa naangalia ajira ya vijana, kwa sababu tunavyoona Lofty ni kwamba hatuna vijana wengi sana ambao wako kwa uongozi, na kama hakuna vijana hatuwezi kuwa na watu wanatutetea kututetea.
Kabla kwenda kwa vijana, Anita, kabla kwenda kwa vijana.
Na pia Lofty, naomba kumaliza kidogo.
Naam.
Niseme kule Tharaka Nithi nimekuwa nikifanya miswada mingi.
Aha.
Nimekuwa na mswada wangu wa Vumilia Mama Initiative, na nimekuwa nikizunguka nikijua shida za wamama, na sana sana nimeona kuna changamoto kuu ya health kwa wamama wa Tharaka Nithi.
Hii miswada umeipeleka bungeni ama umekuwa ukifanya namna gani?
Hii sijapeleka bado, mimi sijachaguliwa bado, natafuta.
Unaweza tafuta mbunge akuwakilishie na aweze kudhamini ule mswada kama unao.
Naamini kwamba Agosti ikifika nitaweza kuchaguliwa na nitaweza kuendelea na mswada huu kwenye bunge, lakini kwa sasa imekuwa initiative yangu, nimekuwa nikizunguka nikijua shida zao, na sana sana uzima wa mwili ni changamoto kabisa.
Kawakilishe mwenyewe
Na mimi kama Anita ambaye ninapotafuta kiti hiki cha Woman Rep Tharaka Nithi, uzima wa mwili ni kitu nitachokuwa nikiangalia sana sana. Na mimi kama kijana kuna masuala ambayo inaitwa ya sexual reproductive health. Haya ni mambo ambayo hatujaweza kuangalia
kwa undani.
kwa undani kabisa. Ukiangalia maneno ya teenage pregnancy, ukiangalia wale widows, hao ni watu wenye wamesaulika katika society yetu.
Bi Anita, nataka nije kwako, nitakupa nafasi umalizie.
Kwa hivyo mimi naam.
Kuna mwenzetu ambaye yuko ange na tunaogopa kumpoteza sababu ya mawimbi kule aliko si mazuri sana. Kwa hivyo shikilia hapo hapo, unaweza andika chini kwenye daftari lako, usisahau. Anasema kalamu hukumbuka zaidi kuliko akili. Kwa hivyo weka pale alama, tutakuja kuendeleza. Martin Mwaura yuko Murang'a kule. Sabina Chege anatafuta kuwa gavana wa kaunti ya Murang'a, lakini amekuwa akijipata matatani sana siku za hivi karibuni akifanya kampeni zake. Kati ya viti 7 vya wabunge wanawake ni watatu kule kaunti ya Murang'a. Huu ndo uwakilishi wa wanawake ambao tunahitaji. Martin, hali ikoje kule Murang'a? Nagusia tu endo na wino, andika.
Naam, shukran sana Lofty. Kama ulivyosema kweli ndio wanaume huku katika kaunti ya Murang'a na wanawake pia wamejaza titi kupigania viti. Na kama ulivyosema kweli ndio tuko na wabunge saba, lakini watatu ni wanawake. Na pia waliweza tu kutoa miguu kwenye gunia na wakaingia kwenye ground na wakaweza kuitisha kura. Hapa pia niko na wanawake wawili ambao pia ni wawakilishi wadi, mmoja aliye pande yangu wa kushoto anawakilisha Township Ward na aliye pande wa kulia aliye pia aliyekuwa mwandishi wa habari pia sasa hivi yeye ni mwakilishi wadi ya Gaturi. Na nataka tu wanieleze ni changamoto gani hasa waliweza kupitia kufika walipofika, na sasa siasa zimeanza tena, wanaona kama changamoto hizo bado ziko ama watafanya vipi? Karibu sana kwenye NTV, na nataka unieleze changamoto gani hasa ulipitia ambapo ulikuwa unapigania kiti cha Gaturi.
Ya kwanza mi naitwa Esther Mwihaki, mi ndio mkuu wa wodi ya Gaturi, na tuko na changamoto sana mingi sana kama wanawake katika bunge na pia huku nje. Moja hapo ni kuwa kitu inaitwangwa insecurity. Mwaura, kuna watu wengi sana wamekataa kusimama hizi viti kwa sababu wako na uoga. Ile uoga, mwanaume anaweza amka saa 2 ya usiku aende ground mpaka kitu saa 11 morning. Lakini sisi kama na wanawake tuko na ile time kidogo sana ya kufanya kukua ground, because ikifika 6 o'clock hivi watu wanafaa kuwa wamerudi manyumbani kwao, kwa sababu wako na ile uoga ya kubakwa na kupigwa na wanaume wale wanawania viti kama hizi. Na pia kuna changamoto kubwa sana ile ni kwa kwambia ile ya ukosefu wa hela. Wanaume wako na so many resources ile wanaweza tafuta pesa, lakini wanawake wako na ile resources kidogo za kuwania hizi vitu. Unaona wanaume wako na time mingi, wako na other venues ya kutafuta pesa, lakini mwanamke akiamka morning maybe ameweka ka M-Pesa hapo, hiyo M-Pesa haiwezi mpatia pesa enough ya kusimama ama kuwania hizi viti. Kwa hivyo changa mingi sana ni hiyo insecurity na ukosefu wa fedha.
Shukran. Nataka tu unieleze, wewe umepigania kiti hiki kwa muda na watu pia wanachafuliwa majina. Wewe umepitia yapi ulipokuwa unatafuta kiti hiki cha township? Nianzie kwa majina.
Shukrani Mwaura, kwa majina naitwa Jacinta Wangari Ng'ang'a, mteule na kuwakilisha wodi ya hapa town. Mimi yale ambapo ningesema nataka kuunga mwenzangu mkono kwa kusema ati kama mama kuchaguliwa anapitia changamoto nyingi sana. Alafu pia kwanza ningetaka kuita wanawake wote ama wamama wote wale ambao wanataka kusimama. Sijui nani alisema ati qualification ya kusimama kiti lazima ukuwe umeolewa. Sio lazima ukuwe umeolewa. Unaweza kuwa uko pale na hujaolewa, lakini uko na zile qualities za kuwa unasimamia kiti na za kuwa pia unawakilisha watu. Changamoto zingine pia kama vile umesema ni kupitia matusi. Yale matusi ambayo tunapitia ni matusi mengine hata wale watu ambao wanatutusi hawatufikiri kwamba sisi ni mabibi za watu ama pia sisi tuna watoto wale ambao wanastahili kuwa wakipatiwa heshima. Tunapatana saa zingine na matusi zingine hata uwezi hata tangu siku zile ulizaliwa zingine hata hujaipatana nazo. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu tunakuwa tuna compete na wao, tafadhali waache kuwa wanaturushia matusi zingine because they are so haunting. Hata ukilala ukifikiria vile umeshinda mchana mzima ukitafuta kura, at the end of the day unakuwa unaitwa mambo zingine, pia hiyo kitu haikufurahishi. Upande ule mwingine pia ni fedha. Sisi wakina mama ukiangalia hasa kwa niseme kwa sababu mimi ni Mkikuyu, ukiangalia pia kwa ile culture ya Wakikuyu, sisi wamama hatuna properties. Zile properties zetu ziko katika wale ambao wamefanikiwa kupata kuwa wameoleka. Zile properties ziko katika kama jina za mabwana zetu. Sasa hata ukitaka kutafuta pesa ama pengine ni kwa bank ama kwa institution fulani ambayo inapatiana pesa, ukipeleka ile chombo pengine unataka kuchukua pesa, lazima hiyo chombo kwanza iwe kwa jina lako. Kwa hivyo utapata unapitia changamoto kama ni ile pesa pia. Unajua pia sasa pesa lazima uwezi kupata tu pesa, lazima pia ukue unapima pesa kwa sababu pesa unajua ni mali ya familia.
Haya, nikuache ndio swali tu langu la mwisho. Siasa na wanawake, watu wanasema kuwa na kuna wale ambao wako na ile mentality ya kitambo, mwanamke anafaa kuwa jikoni. Unaweza kubalance vipi siasa? Najua inagharimu muda mwingi. Unaweza vipi kubalance siasa na pia majukumu ya kinyumbani?
Mimi naweza sema kama sasa tumeshakuwa na wanawake wengi ambapo wamekuwa role models. Tuna mama kama Beth Mugo na mama wengine wale wamekuwa katika uchaguzi. Unaona ule mama katika ile maisha yake ya kisiasa ni mtu ambaye anaweza kubalance siasa na kwake nyumbani. Mimi ningesema ile kitu inafaa Ni ile tu kuwa na understanding. Bwana awe na understanding na pia watoto wakuwe na understanding, because ukiangalia ile kazi inakuhitaji, wale watu walikuchagua wanakuhitaji, na pia pale nyumbani mume na watoto pia wanafanya nini? Wanakuhitaji. Sasa ile kitu kubwa unaweza kufanya, uwe na uwerevu wako ndio uweze kubalance, kwa sababu at the end of the day, mimi kama ni Honorable Jacinta wa Township Ward, nikiingia pale kwangu nyumbani, ile title ya honorable definitely naiwacha pale kwa nyumba, kwa sababu nikiingia kwa nyumba hakuna cha honorable, ni mama na mke wangu.
Shukran. Kwa sekunde tu 30 juu naambiwa muda umekwisha. Ungetaka kuambia nini? Najua we ni bado msichana barubaru, kijana barubaru.
Kwanza ni kuambia vijana wadogo, viti hizi si za vijana peke yake. Sisi wamama tunaweza. Na umeona Martha Karua vile msichana, my friend amesema, nawaambia mkuje kwa sababu unaweza kuwa hauna pesa, lakini Mungu akikuchagua ni wewe utakuwa wewe ndo umeteuliwa kweli, utachukuliwa hii kiti. Lakini usibabaike, usiseme huwezi simama kwa sababu mimi ni kijana mmoja, because tumeambiwa our youth are for the young people, our tomorrow is today. Kwa hivyo kama ni wewe mtu kijana mdogo unawania hizi kiti, hata kama ni ya governor, hata kama ni ya senate, mi ningewaambia nyote mkuje kwa sababu sisi tumeweza, pia nyinyi mnaweza.
Shukran. Sawa. Lofty, hizo tu ndio semi ambazo nimeweza kupata tu kwa wanawake hao wawili ambao wamejiweka king'ang'ani na wakaweza kuchukua viti hivyo. Wanasema kuwa haijakuwa rahisi, lakini bado wataendelea, na wanaambia wengine pia wanaweza toa viatu kwenye gunia na waingie kwenye ground na wanaweza kupata viti hivi. Nakurudisha kwenye studio Lofty Matambo.
Asante Martin. Wanapotoa viatu kwenye gunia wasipulize gunia, maana halitafura, afadhali watafute vibofu. Niko na wanawake wenzao hawa ambao naomba kumaliza. Bi Wangui, kwa sekunde 30, kauli zako za mwisho.
Kwanza ningetaka kusalimia wana Nairobi wote, niwaambie hapa mko na mkimpa nafasi, mko na mwakilishi mwenye ataangalia maneno yenu vyenye inafaa. Nataka kusema hivi, akina mama tukiwa uongozini, tuache kuangalia watu kama akina Martha tunasema wako sawa. Walifanya kazi ndio wafike mahali wako. Kuna Martha Karua, kuna Chief Justice, wote wamefanya kazi. So pia na sisi ni lazima tuweke bidii zaidi, na ndio Wangui Ng'ang'a anasema Nairobi inahitaji mtu ana uhusiano na wale watu wenye anawakilisha. Na pia ni lazima niseme hii maneno ya Nairobi haina maji. Kina mama mwenye amekalia kiti anafaa kuwa akiangalia hiyo maswala sana. Hii maneno ya kina mama wako kwa domestic violence na hawana mahali kwa kwenda. Kama saa hizi kuna ile nyumba ya safe house Ruai, wacha nimalize, iko Ruai, na hiyo safe house na hiyo safe house inafaa kuwa ikimalizika.
Naam. Muda ndio umekatika Wangui. Aha.
Niseme hivi nikimalizia, Nairobi na waomba kura yenu.
Naam, asante.
Wangui Ng'ang'a atawakilisha vilivyo na atakuwa na nyinyi.
Washakupata.
Yes.
Washakupata Anita, sekunde 30. Hujamtaja Aisha Jumwa kati ya wanawake, sijui kwa nini. Haya, sekunde 10 kumalizia.
Langu pia ni kuwasalimu wakaaji wote wa Tharaka Nithi County, kuambia mimi ni msichana wao waliyefunza, na nawaomba niweze kuwafanyia kazi ili tuweze kuendelea kama vijana, wamama na watu walemavu na pia society mzima. Na pia nikisema mimi agenda yangu ni youth. Youth agenda ndiyo iko kwa top list.
Utasahau akina mama we Anita na kuona utaangalia youth.
Na pia tunaangalia masuala ya health, na pia tunaangalia maneno ya sexual reproductive health. Na pia nasema tukikuja kwa legislation, oversight na presentation, Anita ambaye ataweza kuwawakilisha inavyofaa.
Safi, safi. Aha. Shukran. Shukran Anita. Anita, asante sana. Mama Maria, hivyo ndivyo wanavyosema wakiwa kule mikutanoni. Shukran sana Anita Mbae, mwakilishi anayetafuta kiti hicho Tharaka Nithi pamoja na Wangui Ng'ang'a hapa Nairobi. Asanteni sana kwa kufika. Mimi naitwa Lofty Matambo, endelea kuzungumza nasi mitandaoni. Mchango wako, kauli zako tutazikubali sana. Saa 7 habari kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama NTV.